Kuna vitu lazima uvikatae. Unaingia chumbani kwako, Biblia inasema let the weak say that we are strong. Walio wanyonge waseme tuna nguvu, walio masikini waseme mimi ni tajiri. Ulimi wako pekee, wewe ndio nabii wa kwanza wa maisha yako. Jitabirie, jiangalie kwenye kioo. Unasema wewe unayeonekana kwenye kioo umebarikiwa. Na mtu yoyote atakayekuja kuishi na wewe, kama hujaolewa au umeoa, atakayeishi na wewe ana neema. Yaani unaambia yani ana neema kwa sababu wewe tu unaonekana kwenye kioo, sio mtu wa kawaida. Unajitabiria wewe unajiangalia kwenye kioo ambaye ndio wewe mwenyewe. Jitabirie, hakuna nabii wa maana kwenye maisha zaidi ya wewe mwenyewe. Jisemee, I am rich, mimi ni tajiri, sitakufa nitaishi, watoto wangu watamiliki. Sema amen. Watamiliki, watakuwa na vitu. Wewe mimi nilikuja hapa napiga picha hapa na post mtandaoni siku ile kwenye wakati wa uzinduzi wa tarehe 24 mwezi wa ngapi wa kwanza, ule wakati wa ile sherehe yenu. Watu wakafikiri nimehubiri hapa, marafiki zangu. Umehudumu hapo, hongera zako. Hongera zako. Mtu mwingine akanifuata inbox, niazimeko milioni 1. Nikamwambia ya nini? Nikamwambia si umepata hela. Nikamwambia hela gani? Sio kwa mitimingi ya kanisa la matajiri lile. Watakuwa wamekupa hela. Hapa. Oh, nikasema sasa nikamjibu vizuri kabisa, nikamwambia sawa, hata kama amenipa sina majukumu yangu. Hizo milioni 1 sawa amenipa na majukumu yangu. Pia hilo kanisa huwezi kosa milioni 3 4. Nikasema sawa, wamenipa sawa, lakini na majukumu yangu. Mimi sipendagi, sijawahi kumkatalia mtu. Watu ukisema niazime bilioni 1, sikwambii sijawahi kushika, nakwambia tu ningeweza kukupa, lakini mambo ni mengi. Sema mambo ni mengi. Hiyo ndio lugha ya kiimani.